Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Time ya cha kijani right now.
Yeah man, so kama kawa kwenye cha kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha. 1 2 1 2, let's go.
Kijani.
Mshana. Pokea simu wewe.
Nadhani itakuwa ya mwaka hiyo.
Simu inatoka Moro Town.
Bado eh?
Sasa unafikiri anko anachelewa basi kupokea simu?
Faster.
Fasta kabisa anko tayari kesha pokea simu.
Talk to him.
Yeah, so leo kwenye cha kijani tupiga story na UNCLE SHAMTE.
Ako tena.
UNCLE SHAMTE kama ambavyo wengi tumezoea kumuita, na leo bana inabidi tuachane mastori kibao kuhusiana na Mama Dangote, au sio? Yeah man.
Oh.
So Uncle, kwanza heshima yako, lakini katuendelea kunijibu basi nataka nijue kwa mara ya kwanza kabisa, kama ambavyo mimi natamani kujua, Watanzania wengine pia wanatamani kujua, mlikutana vipi na wapi na Mama Dangote, na ni kitu gani ambacho ulikiona kwake ukaona kabisa anaweza kuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yako?
Mara ya kwanza tumekutana Ufaransa kwa maana ya jiji la Paris, lakini tumekutana ndani ya airport, wao wakiwa na collect mabegi yao pale, na mimi nikiwa na purukushani hizo za kutoa toa mabegi. Tumekutana pale, wao yeye akiwa akambeba Tifa nzio ndo mdogo amekwenda kwenye Europe tour, nafikiri kwa WCB wote kina Romy Jons, Zari, nani, vitu kama hivyo. Tumekutana lounge, tukatoka. The following day tumekutana katika mnara kwenye kupiga piga picha pale pale, ndo nikamface nikamwambia bwana, jana tumekutana huku na huku, lakini out of that mimi huwa nakufuatilizia. Wakati huo anatumia akaunti yake ya Radhi One kama sikosei, na Instagram haijachanganya kihivyo. Na yeye akaniuliza unanifuatilizia vipi? Nikamwambia kuna kipindi cha redio nilikuwa nakisikiliza kilikuwa hivi hivi na hivi na hivi, napenda mimi mtu natural, vitu kama hivyo.
Uncle Shamte, watu wamekutana Ufaransa.
Bwana wewe.
Oh, kutana Mbagala, kutana kwenye daladala. Kweli Shamte hapo kwanza hapo pointi za ushindi kalishajichukulia mpaka hapo. Tuangalie tunakutana wapi? Oh, tunakutana naye makumbusho barabara itoki.
Unamzoea Omi eh?
Sijataja mtu jamani.
Anyway, sawa. So walikutana Ufaransa, right? Paris.
Paris.
Paris. So kipindi huko kwenye process za kuwa naye, ni vitu gani alionyesha kuwa anavipenda zaidi?
Vilivyoonyesha kuvipenda kutoka kwangu, naweza nikasema ni ukweli na uwazi na dini. Naona kipindi kile kama naye mko mnamuona Manikabu ya Mtoki na mimi Baragashia ziniishi, tukajikuta wote tunaelewana, ukweli ni ukweli, uwazi naweza nikasema ndio kitu pekee ambacho kimemvuta kwangu mimi. Mambo ya wajihi haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Sikia sasa hayo mshana.
Ufaransa.
Lakini watu wanatamani kujua Mama Dangote ni mtu ambaye anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ni nadra sana kukutana na mtu wa kawaida, sio, unaelewa vizuri. So watu wanatamani kujua akiwa amekasirika huwa mtu unaweza kumjua vipi, na ni vitu gani ambavyo huwa ukivifanya automatically mama anakuwa sawa.
Sasa kukasirika ni sehemu ya ubinadamu, hilo lijulikanike. Hakuna hata uwe tajiri uwe maskini, sehemu ya kukasirika huwa inatokea tu katika maisha, inategemea na condition iliyokuwepo kwa wakati huo. Akiwa kakasirika utamjua ni mtu, anaweza nikasema kwa Kiswahili tunasema mtu wa kuvimba vimba, anaweza akawa mtu wa hivyo, yani mtu wa kuvimba vimba. Ni ngumu kumtafsiri, lakini elewa maana ya kuvimba vimba.
Tuishie hapo kwenye kuvimba, au sio? Tusiendelee mbali zaidi. Ni vitu gani mara nyingi huwa anavigusia mara kwa mara kwako kuhusiana na maisha yake?
Vitu ambavyo mara nyingi huwa anapenda kuvigusia, yani yeye narudi pale pale kwenye ukweli. Upendo, ukweli. Yani kuna, yani ilichukua muda kwanza kuamini kwamba sasa hapa mimi ndo nimepata mtu na huyu mtu ndo ananifaa katika maisha yangu. Kwa hiyo yani akawa kila saa anarudi kwenye swala la ukweli. Yani kugusia masuala ya ukweli, na ni mtu wa kuchunguza kwenye ukweli kweli. Ni mtu wa kugusia vitu vya ukweli kweli. Ukidanganya, mtu ambaye mwepesi kunasa kama hapa anadanganywa, na ukiwa mkweli wewe ndo unakuwa best rafiki wa kwake yeye.
Siku zote wanasema ukweli unamweka mtu huru, si ndio?
Kabisa, yeah man.
Yeah man. So mara nyingi akikutana na vitu kwenye mitandao ya kijamii ambacho hakiko sawa kwa upande wake yeye au upande wa familia, huwa reaction yake inakuwa vipi?
Reaction inakuwaga kubwa akikutana na vitu ambavyo viko tofauti. Kwa mfano kama sisi tuna hii, tuko kwenye familia ya muziki, sometimes akatokea issue, mtu anaandika huyu kakopi, kaiba ya huyu, yani na kati sisi tunajua au yeye anafahamu kabisa kwamba hichi kitu mtoto kakifanyaje au fulani kakifanya hivi, yani hakuna vitu kama hivyo. La kwanza utamwona anakutumia kitu DM, akiona kama umesoma afu hujajibu ujue haraka, yani anakuwa yani ile follow up yake inakuwa ya nguvu mno, lakini mara nyingi huwa anakuonyesha kabisa kwamba hichi kitu mimi sijakipenda. Hasa vitu vya kusingiziwa, vitu vya kusingiziwa kwa Nasibu huwa ndio vitu ambavyo vinamtesa.
Vinamtesa kweli. Sometimes mtoto anaweza akasingiziwa labda yuko katika mahusiano na mtu huyu, yani hapo unaweza ukamuona kabisa huyu mtu huyo ananywea au pressure kabisa inampanda.
Ah, unaona sasa. Sasa mama bwana ni mama, unajua eh? Hata mtoto atakapokuwa vipi, yani mama ni mama, mama anabaki kwa mama. Uchungu wa mama bado anabaki nao mwenyewe, si unaelewa? Ni jambo gani ilishawahi kumuumiza zaidi kutokana na mitandao ya kijamii na akakushirikisha pia kama mumeo?
Obvious, hakuna mtu ambaye anafurahishwa na matusi, kejeli, kashfa. Ni vitu ambavyo vinamuumiza Mama Nasibu akiona anazushiwa vitu ambavyo si vya kweli. Mitandao ya kijamii inazua mengi. Mimi binafsi nimewahi kuzuliwa, yeye anazuliwa kila uchao. Ni vitu pekee ameweza nikasema vinamuumiza ile kabisa, kumuumiza kiasi kwamba ukimwangalia watu waliweza kuwa block wanafika hata 20K, lakini yote ni kwa ajili ya kuumia tu. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii viko vitu ambavyo vinamuumiza, hususan naweza nikasema au mahususi matusi, kashfa, kusingizia. Unajua yeye ni mwanamke, ni mama wa watoto wawili wakubwa, ni mama wa watoto wengi, kwa maana watoto wake wote wa ofisini. Inapokuja swala la tusi, kashfa ambazo zinakuwa wanamgeuza kama yeye ni msichana au mtoto mwenzao amesoma naye au amecheza naye, ni kitu ambacho kinamuumiza kwa kweli.
Kuzoeana zoeana huko.
Mitandao hiyo. Watu hawachaguagi, yani huyu ni nani wewe unaweka tu unaelewa.
Waangalia hata age eh.
So wanakwambia fuatilia watu ambao wameshawa block hata 20,000 wanafika. Ili yote ni kwa sababu ya maumivu. Na Mama Dangote akiwa kwenye mudi nzuri, mara nyingi huwa anapenda kufanya nini?
Akiwa kwenye mudi nzuri ndugu yangu, kwanza ni mtu wa kukimbilia jikoni. Mara nyingi anahakikisha mimi nimekaa vizuri, ataandaa vitu vyake. Yaani siku hiyo anaweza akapika vitu, unaweza ukajua kuna ugeni mkubwa, kumbe ni yeye tu kafurahi na au ana furaha zake, lakini anataka kulizisha na wengine, lakini choice ya kwanza inaanzaga kwangu. Baada hapo utasikia au tukapikie kwa Nasibu, yaani mtoto wake tena anarukia hapo hapo. Lakini kwa kifupi, akiwa katika mudi nzuri ni mtu wa kukimbilia jiko, kuhakikisha watoto wamekula vizuri, yani hivyo.
Choice ya kwanza inaanzaga kwake.
Na tena.
Uncle Shamte. Uncle Shamte saluti.
Okay. So Mama Dangote akiwa nyumbani haswa anapenda kujishughulisha na nini na kipi ambacho huwa hakipendi kabisa kukifanya?
Obvious, mtu akiwa nyumbani kwa mama, kama mama, kama mke, ana wajibu wake wa kufuatilizia, lakini yeye ni mtu wa usafi. Nafikiri watoto wanamfahamu. Mimi huwa namuitaga Sister Du, kuki vyetu vyetu chini ya carpet. Usafi bwana, akiwa nyumbani yule mtu usafi. Unaweza ukajikuta hata wewe mtu mzima ukatumwa uokote karatasi ambayo hata mtoto mdogo anaweza akatumwa aokote hapo pembeni. Hiyo ndio mudi yake akishakuwa nyumbani, vitu vyake, ni mtu wa usafi. Anaweza akaita hata jirani ambaye hukumtarajia kuja kumsaidia kufanya usafi. Although hapo anaweza akawa na mtu wa usafi nyumbani. Kwa kifupi, mudi zake akishakuwa nyumbani ni mtu wa usafi usafi.
Okay, ulishawahi kumshuhudia Mama Dangote akilia na ilikuwa ni sababu ya nini?
Yes, of course, nimewahi kumshuhudia mke wangu akilia, na hii ilikuwa for the first time nimemshuhudia akiwa amepata msiba wa kaka yake pale Mbirungu. Hiyo for the first time nimshuhudia akilia. Alilia, alilia kweli. Yaani hiyo naizungumzia kulia kwa maana ya uchungu. Ni kuutoa mchozi kama kuona mchozi wa kwake niliuona siku ambayo tunafunga ndoa. Hiyo siku nayo niliona.
Okay. So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na Uncle Shamte, mume halali wa Mama Dangote, na ametuchana mastori kibao kuhusiana na Mama Dangote ambao pengine hukuwahi kuyajua. Pengine wewe pia ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii ambaye unapenda sana kucomment vitu vya ajabu ajabu, kumbuka kwamba sometimes unakwaza watu wengine pia, ujumbe ukufikia kihivyo, au sio?
Nilikuwa sijui swala la Ufaransa bwana.
That's it kwenye Cha Kijani.
Swala zito kabisa hili.
Unazungumzia Cha Kijani bro, utajua kila kitu ambacho hujawahi kukijua.
Alafu siku ya pili wakakutana kwenye mnara kupiga picha.
Wewe.
Sera ndo zikaanza kumwagwa pale.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.